This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ya Simba Day, na hapa tuko uwanja wa Taifa, tunakuletea jinsi hali ilivyo kuelekea tamasha hili kubwa kabisa la Simba Day. Leo ni siku ya wana Simba, kwa maana ya kwamba wamekuja kwa ajili ya shughuli yao. Wao ndio wenye shughuli yao hapa. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, nyuma ya kamera yangu yuko bonge la mtu Arnold, na kama ambavyo natazama watu wa Simba, kwa maana ya kwamba wanyama hawa ndio wanaingia hivi. Kama unavyoangalia msururu unavyoingia, ndivyo ambavyo wanatoka kwenye maeneo yao ambayo wamekuwa wakiishi basi kwa ajili ya kuja kwenye tamasha hili la Simba Day. Idadi ya watu kama unavyoiona, unaona wanyama wanajinasibu hapo, anakuambia kwamba ni mnyama kweli kweli. Kuna wanyama hapo wanajinasibu kwamba wao ni wanyama kweli kweli. Hii ni Simba Day na hapa pameshafana tayari, anga limepambazuka, ni mujarabu, hakuna shida yoyote. Na ninakusogeza sasa uweze kuona kutokea mbali kidogo, uone picha ilivyo nje ya uwanja, kwa maana ya kule magetini, uone namna ambavyo hali ilivyo, hali ilivyo kwa kuona namna gani watu kiasi gani wako nje ya uwanja na wanaingia, na baadaye nitakupeleka kuweza kuona walioingia ndani na ambao wanaendelea kumiminika. Kumbuka ni mapema kabisa sasa hivi, na hiyo ndio hali ambavyo unaiona. Kama unaona misururu kule. Uzuri leo ni kwamba namna ya kuingia hapa getini pamekuwa na unafuu mkubwa sana kiasi kwamba hauwezi ukaona msururu mrefu sana wa watu kubakia pale getini, lakini imekuwa bora sana kwa sababu watu wanafika na kadi zao zinafanyiwa kile ambacho waangalizi wanatakiwa kukifanyia na wanaruhusiwa kupita. Kwa hiyo watu wanaingia kama unavyoona, wanaingia bila mushkil yoyote na misururu ile ikiwa inatembea, na huo ni upande mmoja tu, upande mmoja wa kuingilia, lakini ninakusogeza pia uangalie geti jingine ambalo Watanzania hawa wekundu wa Msimbazi wenye siku yao wamekuwa wakiingia. Angalia barabarani kule, upande wa pili, geti la pili kule, namna ambavyo pia kuna idadi kubwa ya watu, lakini idadi ambayo inatembea kwa maana ya kwamba watu wanaingia. Kama unavyoona wanaingia, unaona makundi jinsi ambavyo ile misululu ama idadi ya watu wanaingia. Ndivyo ambavyo ina shughuli inafanyika hapa Simba Day wekundu hawa. Leo yatafanyika mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa ni furaha, amani kwa wana Simba ambao wamekuja na kutaka kushuhudia klabu yao kwa msimu unaoanza wa mwaka 2020-2021 basi itafanya kitu gani? Kwa hiyo mtazamaji wa BMTV Tanzania, hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo kwa hapa nje, na sekunde chache nitakupeleka ndani ili kuweza kuona namna gani ambavyo hali inakwenda. Huku upande wangu ndivyo ambavyo unaona mamia kwa mamia yanamiminika wakiwa wanaingia kwa ajili ya Simba Day, wakiwa wamependeza na jezi zao za nyekundu na nyeupe zimenakishika kwa rangi hizo. Idadi pamoja na watoto wadogo pia wapo wamekuja. Hawa ndio vizazi vya baadaye vya Simba. Hawa ndio ambao wataipeperusha bendera ya Simba, na kwa kweli hali iko shwari kabisa, hakuna mushkeli wowote, anga limepambazuka vizuri na kila kitu inaonekana kwenda sawa kwa wana Simba, na hivi ndivyo ambavyo wanaendelea kumiminika ndani. Hii namna ambavyo wanaingia basi hawakatiki, yani kama maji vile yanamwagika kuelekea ndani. Nitakupeleka ndani muda si mrefu na utajionea hali ilivyo. Usiache kuendelea kubaki hapo na kukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu ya BMTV Tanzania. Punde tu nakupeleka ndani, alafu utaiona hali halisi uwanja ulipofikia. Kumbuka bado ni mapema kabisa, na tutaendelea kukupa update za moja kwa moja kutokea hapa dimba la Mkapa National Stadium. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Sekunde kadhaa tu, mtazamaji wa BMTV Tanzania, punde tu nilikuambia nitakuleta ndani, na hapa tulipo tuko kwenye meza jukwaa kuu, kwa maana kwamba hapa ndio high table. Kama ambavyo unatazama hivi ndivyo ambavyo vitu vimenakshiwa kwa ajili ya wageni maalum kuweza kufika hapa na kuweza kukaa. Mpiga picha wangu anakuonyesha namna ambavyo pamependeza, pamekaa.
Executive kabisa, kwa maana ya kwamba mambo yamekaa na mambo yamenoga. Huku kama unavyoona kuna viti vina rangi nyeupe, alafu hapa katikati kuna viti ambavyo vimewekwa kwa rangi nyeusi kidogo, alafu upande wa pili kule mwishoni kuna viti vingine vya rangi nyeupe. Kusema ukweli pamependeza kwa kiwango cha haja sana. Pamependeza kwa kiwango cha haja sana. Na mpiga picha wangu atakuonyesha upande wa pili huku, atanifuata mpiga picha wangu. Ukija upande wa pili huku nyuma kabisa utaona pamenakshika kweli kweli, kwa maana jinsi ambavyo pamekaa. Mpiga picha wangu atakuonyesha hapa hivi punde tu, atapiga kuelekea sasa upande wa mbele kule jinsi ambavyo viti vimekaa. Kama unavyoona hivi ndivyo ambavyo hapa high table panaonekana, pamependeza kweli kweli, na siku imefana. Na ukiangalia nyuma hivi viti vimewekwa kabisa namba, basi na shaka basi kutakuwa kuna utaratibu maalum kabisa wa kuweza kukaa hapa high table. Hili ni eneo la high table, na kama unavyoona upande wa pili kule tayari mwa uwanja huu wa Mkapa kumeanza kupendeza kule. Kumbuka hii ni mapema kabisa, na nitakushusha baadaye ili uweze kuona kwa ujumla wake namna ambavyo tayari wana Simba wakiwa wameshaingia ndani, ikiwa ni mapema kabisa kabla ya shughuli yoyote kuanza kufanyika hapa uwanja wa Mkapa. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tayari imekushaingia ndani ya uwanja huu wa Mkapa, na nikwambia hali ilivyokuwa kule upande wa nje, lakini pia nikakupeleka pale VIP kuweza kuona namna gani hali ilivyo. Na huku ndani tayari kumeshachangamka. Kameramani wangu anakuonyesha kwa namna ambavyo idadi ya watu wameshaingia ndani na bado ule umati wa watu wanaendelea kuingia. Kumbuka ni mapema kabisa, na unavyoona sasa hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo. Wana Simba tayari wameshakaa bila hata kuacha mapengo, na namna ambavyo wanakaa kama vile siafu fulani hivi, hawaonyeshi dalili yoyote ya kuacha nafasi kwa maana ya mapengo. Ngoja nisogee huku ili uweze kuona vizuri jinsi ambavyo unatazama. Kama unavyoona mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo wana Simba wamejitokeza kwa wingi kabisa kuonyesha ama kuweza kuisapoti klabu yao. Idadi ya watu ni wengi, na kama unavyoona misururu inazidi kuingia kuweza kufuata namna ambavyo viti vimekaa. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo hapa ndani ya uwanja wa Taifa. Bado ingawa kuna mapengo upande wa kule juu vile, lakini bado pia misururu nje, kwa maana ya idadi ya watu ambao wanaingia bila bugudha yoyote ni kubwa. Lakini hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo mpaka hivi sasa. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyani, tutaendelea kukuletea kila ambacho kinaendelea hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa. Mpaka wakati mwingine, punde tu hivi.
This is BMTV online channel.